Miongoni mwa mambo ambayo yameenea na watu wamejizoesha mpaka wameona mambo ya kawaida ni masala ya watu kufanya mawasiliano na wanawake ajnabiyat, na hasa kupitia mambo ya simu. Na ndio maana Sheikh Bakari Abu Zaidi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Adabul Hatif, adabu za matumizi ya simu, akauweka mlango alhatif wal mar'a, simu na mwanamke, akatoa maelezo. Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasilegeze sauti wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, tena katika wakati wa hayati wa sahaba, masahaba wako hai, hakuna sahaba aliyeonekana amemtamani mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, fala takhda'na bilqawli, msilegeze sauti, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, akapata kutamani yule ambaye katika moyo wake kuna maradhi ya shahwa na kupenda zina. Wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni maneno mazuri ambayo ndani yake hakuna fahisha. Hawa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaambiwa wasilegeze sauti kwa wanaume wa kando. Je, wanawake wengine tena katika wanaume hao wa zama hizo na hali zilivyo, na kuna watu wanaona ni mambo ya kawaida katika simu zao, kuna watu watatu, wanne, watano wanawake, na mtu anajisikia akafanya mawasiliano akafurahika tu yale mazungumzo na kule kuchekeshana, labda walisoma zamani huko shule ya msingi au sekondari au huko chuo walikutana, kwa wana urafiki wala hawajuani. Lakini watu wengi wamesevu majina ya wanawake kwamba ni marafiki na wanawasalimia na wanataniana, na watu wanaona kwamba ni mambo ya kawaida. Ameyataja maelezo haya mpaka akafika mahala akasema, wa idha kana yahrumu alaiha dhalik, na ikiwa hilo ni haramu kwa huyo mwanamke kulegeza sauti, fayahrumu ala rajuli sama'u sautiha, basi ni haramu pia kwa mwanamume kusikiliza sauti yake, bitaladhudhin, kwa kupata ladha na kupata starehe, walau kana sautuha biqiraati alquran, hata kama kumwambia nisomee kwanza Qur'ani nikusikie, sababu watu pia wana mambo ya kudanganyana namna hiyo. Bali hata walimu wa Qur'ani kama wanasomesha mabinti wa watu na wake za watu, wakawa wanapata starehe kwa sauti ya mwanamke anayesoma Qur'ani, na mpaka mwenyewe akadhibiti na akawa anapenda fulani bwana akisoma Qur'ani si mchezo. Haifai hilo pia ukupelekwa kusomesha kwa hilo. Na ndio maana baadhi ya wanachuoni kama Sheikh Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala anasema msomeshe Fatiha tu basi yatosha, akae nyumbani mwanamke. Je, hali hizi watu walizonazo na maustadhi wanavyoanguka katika mambo hayo, na watu wanasomesha hawajali bila mipaka yoyote ya kisheria. Hakuna dai, hakuna jambo lililokupelekea wewe kwamba lazima uwe na watu fulani katika wanawake wa kando ambao hauna mafungamano, si biashara wala chochote, ukaweka kwa sababu tu muliwahi kujuana sehemu fulani, ikawa tabia yenu mwasalimiana. Bali wengine wamefikia mahala mpaka wamepata wake wa kuoa huko kwenye Facebook, pia wanatafuta uchumba mpaka wakapatana huko wakaoana huko, pia watu watafuta wachumba. Hili ni jambo la hatari bila shaka. Kwa hiyo watu turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tujue sisi tuna familia, tuna watoto wa kike, tuna watoto wa kiume. Hakuna mtu anayependa mwanawe kuchezewa. Kwa hivyo basi na wewe komeka pia kuchezea watoto wa watu.